Mtazamaji wa Global TV, ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza ya tarehe 1 mwezi Disemba 2019, Wakristo wote ulimwenguni tukiwa tunasubiri hamu ama kwa hamu shamra shamra za sikukuu ya Christmas. Yes, mimi naitwa Catherine Kahabi na hapa niko na wachungaji wa kanisa la Mlima wa Moto, ambapo katika kuelekea katika msimu wa Christmas kanisa hili hujiandaa na maombi mazuri kabisa yenye nguvu yanayojulikana kwa jina la Shilo. Niko na mchungaji huyu hapa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, atatuambia maandalizi yakoje na tofauti ya Shilo ya mwaka huu na miaka iliyopita ni ipi. Pastor, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maandalizi yako vizuri kuhusiana na kongamano letu la Shilo 2019 yako vizuri kabisa, na tarehe 8 siku ya Jumapili inayokuja tunaanza kongamano hilo moja kwa moja, na tuna watu wengi wamejiandaa kwa ajili ya kongamano hilo kuja.
Na mtu ambaye anatutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza, neno Shilo ni nini? Yaani ibada ya Shilo ni nini?
Shilo ni kongamano la watoto wa Mungu ambao tunakutana kila mwaka mahali hapa Mlima wa Moto kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu, kwa ajili ya kupeleka shida zetu zilizoshindikana, tunazipeleka kwa pamoja mbele za Mungu. Nakumbuka Ana ambaye yuko kwenye kitabu cha Samueli, yeye kila mwaka walikuwa wanakwenda Shilo kwa ajili ya kupeleka shida zao. Na hatimaye Ana alifunguliwa na Mungu, tumbo lake akapokea ujauzito, akapokea mimba, akapokea baadaye mtoto, kwa sababu walikutana pamoja. Kwa hiyo Shilo ni kongamano la watoto wa Mungu ambao tunakutana kila mwaka, kila baada mwishoni mwa mwaka tunakutana kwa ajili ya kumuomba Mungu wetu. Na sio tu watoto wa Mungu, hapana, yoyote yule anaruhusiwa, awe Muislamu awe mpagani, anaruhusiwa kuja pamoja, kushiriki pamoja kwa ajili ya kuomba pamoja na kupeleka shida zetu mbele za Mungu.
Na Shilo inaanza tarehe 8 mpaka siku gani? Ama
Shilo inaanza tarehe 8 mpaka tarehe 15 Jumapili inayokuja. Ni wiki moja tu.
wiki moja, ambapo inakuwa ni asubuhi na jioni ama
Yes. Shilo ni kuanzia asubuhi saa 4 asubuhi tunaendelea mpaka mchana, mpaka jioni, mpaka mkesha, mafundisho yote.
mafundisho nini?
Kutakuwa kuna mafundisho ya ndoa. Mafundisho mbalimbali yatakuwepo kwa sababu tumeandaa watumishi wa Mungu ni wengi, zaidi ya 20 watakuwa wanahudumu mahali hapo.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, hebu tupate neno pia kutoka kwa mchungaji mwingine, naye atueleze Shilo ya mwaka huu 2019 nguvu yake ikoje ukilinganisha na miaka iliyopita. Kwanza unaitwa Pastor nani?
Amen. Asante. Naitwa Pastor Stanley Inko, ni mchungaji msaidizi kutoka huduma hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B, na tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Shilo ya mwaka 2019 ni Shilo ya ajabu na ya tofauti. Nguvu yake pekee katika Shilo ya mwaka huu ni kwamba nguvu yake inapatikana katika mambo ya mwaka huu hayatafanana na mwaka uliopita, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Hufanya mambo mapya kila itwapo leo. Yaani kama mtu mwaka jana alibarikiwa, basi mwaka huu tarajia mfumuko wa baraka au mafuriko ya baraka, kwa sababu Mungu wetu ni mpya, na kama ni mpya basi hufanya mambo mapya kila itwapo leo. Kwa hivyo mwaka huu tunatarajia mafuriko ya baraka. Shilo zilizopita tu watu walibarikiwa, lakini mwaka huu watu watafurikishwa na baraka.
Mtazamaji wa Global TV, haya mambo yanapatikana katika kanisa la Mlima wa Moto chini ya Bishop Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Mchungaji Paulo Enoki Mgimba kutoka Kilimanjaro.
Okay, nimeona ukiwasha moto asubuhi pale
Ya moto umewaka kweli kweli.
katika maandalizi ya Shilo.
Yaani mwaka 2019 tunasema Shilo.
Hiyo.
Aha.
Okay, una neno gani la kuambia watazamaji wanaotutazama hasa ambao wana mahitaji ya kiroho?
Neno moja ambalo naweza nikazungumzia kwa watu wenye mahitaji ya kiroho. Tuchukulie kile kitabu cha Samueli wa kwanza kinachozungumzia kwa habari ya Hana aliyekuwa tasa na alipata mtoto pale Shilo, hakupatia mtoto mahali pengine. Kwa hiyo niwaambie watazamaji wote na watu wote ya kwamba Mungu ameandaa miujiza Shilo. Mungu ameandaa baraka Shilo. Mungu ameandaa kuinuliwa Shilo. Mungu ameandaa watu wote kufanikiwa wapi? Shilo. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote wa Tanzania East Africa and Central Africa yote wanakuja Shilo, Mlima wa Moto, Dar es Salaam, Mikocheni B, kwa mama yetu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Na Shilo ya mwaka huu ni Shilo yenye kutoa majibu ya watu. Hana alikuja Shilo analia, ama Hana alikwenda Shilo analia, maana alikuwa tasa. Lakini Hana alitoka Shilo ana mtoto, anatumaini, amebarikiwa, ameinuliwa, maana neno la Bwana kutoka kwa Eli lilikuja kwa Hana ya kwamba Mungu na amjalie haja ya moyo wake. Kwa hiyo kuna watu wana haja za mioyo yao. Wanapokuja Shilo ya mwaka huu kuanzia tarehe 8, Mungu atajibu haja ya mioyo yao. Kwa maana Eli alimwambia Hana, Mungu wa Israeli na akujalie haja ya moyo wako. Sijui kama watu wanasikiliza vizuri. Kila mmoja anayo haja katika moyo wake. Mwingine haja ya mtoto, mwingine haja ya kazi, mwingine haja ya afya, mwingine haja ya maisha mazuri, mwingine haja ya kwenda Ulaya, mwingine haja ya kupanda ndege. Mimi nasema Shilo hii Mungu atakupa haja ya moyo wako.
Amen. Mtazamaji, hiyo ni rasha rasha tu, mvua inakuja siku ya tarehe 8, ambapo kwa wewe ambaye utakuwa na mahitaji mengi kama ambavyo ametaja hapa mtumishi wa Mungu, basi unakaribishwa. Yes, unakaribishwa katika ibada hii ya Shilo. Na kwa updates zaidi kufuatia ibada hii ya Mlima wa Moto ama ibada zote zinazopatikana hapa Mlima wa Moto chini ya Dr. Bishop Gertrude Rwakatare, basi endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya Global yote, nasi tutakuwa tukikuletea updates zote kuhusiana na huduma zinazotolewa ama kupatikana hapa katika Mlima wa Moto. Mimi naitwa Catherine Kahabi na katibu huyu hapa amefika, atuambie maandalizi yakoje nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kasembe, ya katibu wa kamati ya maandalizi ya Shilo mwaka 2019.
Okay. Okay, wewe ndo utuambie sasa maandalizi yakoje?
Mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri kabisa. Kama katibu ninaridhika kabisa 100%. Nikiangalia kuanzia kwenye safu ya wanenaji wakuu mwaka huu ni fire. Kimataifa zaidi, wahubiri wakali. Si unajua mama yetu anapenda watoto wake tule vyakula vya moto. Kwa hiyo nikiangalia kwenye wanenaji kila kitu kiko vizuri. Wanenaji wa kimataifa wamesha confirm mialiko ya kuja, na nikiangalia kwa waimbaji ni hatari kabisa. Waimbaji namba 1 Tanzania, Rose Muhando ndani ya nyumba, John Lisu live Shilo 2019 ni moto wa kuotea mbali.
Na kuna watu ambao wanauliza pengine watazamaji kwamba Shilo itakuwa ni asubuhi mpaka jioni. Vipi kwenye masuala ya kimwili, kwa sababu tunabidi tuhudumiwe kiroho na kimwili, kutakuwa kuna vyakula nini eh? Hiyo nalo muhimu.
Kama kawaida kila mwaka Shilo hapa watu wanakula mchana, hawaondoki. Ya, na uwaga tunatoa chakula, na hata kama kinakuwa hakitoshi mtu anataka ziada, bado pia tumeorganize vendors wa vyakula wanakuwepo wamejaa hapa nje, na vyakula vinapatikana kwa bei rahisi kabisa.
Okay, asante. Mtazamaji wa Global TV, kwa updates zaidi juu ya ibada zote za Mlima wa Moto, lakini juu ya Shilo 2019, endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, na kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Asante na nikutakie Jumapili njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.